Sasa miaka ya 1882 mpaka miaka ya 1884, bacteriologist au mtaalamu wa bakteria anaitwa Hans Joachim Christian Gram alituletea stain muhimu sana kwenye idara ya microbiology ambayo inaitwa Gram stain. Kwa hiyo aliita jina lake kwa sababu inaitwa Hans Joachim Christian Gram, Hans Christian Gram. Kwa hiyo ile Christian Gram, ile Gram, kwa hiyo akaamua kuita hiyo stain namna hiyo. Kwa hiyo tunaposema stain tunajua ambayo tusha present kwenye presentation zetu nyingine kwamba stain ni special color ambayo ni rangi maalum ambayo huwa ina target the specific regions ambayo inakuwa na characteristics of chemical reaction na specific region ya seli ambayo completely tunasema organism wote wametengenezwa na seli ili iweze kutupa specific characteristics. So kabla ya miaka hiyo ya kina Gram stain kulikuwa tayari na wanasayansi ambao walisha introduce baadhi ya stain kama mwanasayansi mmoja hivi anaitwa Dmitri Leonidovich Romanowski ambaye alileta stain za Romanowski ambazo zizi ni kwa ajili ya hawa eukaryotic cells, ambao eukaryotic cells au organism ambao wanakuwa na cell ambayo inakuwa na two nuclei, maana yake nuclei is bound by membrane. Kwa hiyo nuclei is localized. Kwa hiyo hiyo stain ipo kwa ajili ya kudifferentiate, kutafuta kati ya nuclei na cytoplasm. Kwa hiyo hizo stain za Romanowski kama vile stain wakaja wanasayansi wengine wakina kama Gustav Giemsa alileta Giemsa stain, lakini alitumia formula ya Romanowski. Kuna Leishman stains, kuna May Grunwald stains, kuna Wright stain, zote hizo zilifuata kanuni ile ya Dmitri Leonidovich Romanowski ambayo ni kama ni stain ambazo zina target sehemu mbili kuzitofautisha za seli, ambayo utaona nuclear cell ilivyo afu utaona cytoplasm. Sasa wale eukaryotic kama vile tunavyosema Plasmodium wanaosababisha malaria, Plasmodium, au kuna wengine akina Babesia, wakina Trypanosoma, wakina Leishmania, au tunaweza tukatumia wakina Toxoplasma gondii na wengine tunaweza tukatumia hiyo stain ambayo inaweza ikatofautisha kati ya nuclei na cytoplasm, au akina microfilaria hawa worms, helminthes, round worms, au tunasema nematodes, ambao microfilaria kama vile wakina Brugia malayi, Brugia timori, Mansonella ozzardi, Mansonella perstans na kina Wuchereria bancrofti, kina Loa loa ambao wanaweza kaingia kwenye hizo categories. Hao wanaweza ka stain with that Romanowski stain ambayo ina target kwa hawa eukaryotic organism. Sasa ikahitajika alipokuwa anafanya study za pneumonia huyu bwana bacteriologist Hans Christian Gram, yeye alikuja akatoka na stain ambayo sasa kwa prokaryotic organism ambao tunaongelea hawa kina bacteria, ambayo ile stain sasa kwa sababu prokaryotic organism hawana true nuclei, kwa hiyo tukiwa na stain ambayo itaweza kutofautisha nuclei na cytoplasm, it haita work out kwa sababu nuclear material ziko scattered, kwa hiyo haziko generalized, haziko localized kwenye small area, kwa hiyo kutengeneza ile ball ambayo inaweza tukaiona kwenye stain au tukiangalia kwenye microscope. Badala yake tutakuta tu kuna hivyo vi nuclear material viko scattered ambavyo they are very tiny, zikiwa scattered in such a way that we cannot be able to see. Kwa hiyo akasema inabidi tunahitaji stain ya kuweza kutofautisha hawa bacteria ambao ni prokaryotic organism. Sasa yeye akasema tutatumia kigezo cha cell wall. Sasa prokaryotic cell hao tunaita bacteria au tunasema organism ambao hawana true nuclei au wanakuwa nuclear material scattered throughout the surface of the cytoplasm. Kwa hiyo they are not localized. Kwa hiyo tunaweza kuwa differentiate, kuwa tofautisha kwa kutumia structure ya cell wall, jinsi ukuta wao wa cell ulivyotengenezwa. Sasa ukiangalia kwa mfano bacteria hawa bwana kwenye ukuta wanakuwa na ukuta wa seli ambao is made up of murein. Tunasema that is cell wall. Cell wall made up of murein. That is a simple science, but actually kilichopo mule ndani kwenye zile cell walls kuna vitu vingi. Kwa hiyo kuna carbohydrates zipo mule ndani, kuna proteins zipo mule ndani, and kuna wengine ambao wanakuwa na phospholipids layer kwenye membranes na nini. Kuna ambao wanakuwa na additional layer ambao ni capsules ambazo tukiangalia kwenye culture media tunaona wakiwa na mucoid colonies. Kwa hiyo wanakuwa na capsules ambayo hiyo that is capsule wanakuwa na mucoid colony, inatengeneza colony kama za mucus hivi, wale wanakuwa na capsule na additional protective wall. Lakini kuna ambao wanakuwa na additional walls ambazo ni acid fast. Acid fast wall inakuwa na additional wall ambayo ni resistant to antibiotic, resistant ambayo ina absorb nutrient very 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 small, very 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 slowly, ina absorb nutrient slowly. Kwa hiyo hizo ni acid fast ambao kama vile tunavyokuta kwa kina Mycobacterium tuberculosis na wengine ambao wanaingia kwenye category ambao wana grow taratibu kwa sababu nutrient wanaziabsorb taratibu, lakini pia ni resistant to antibiotics na dawa zile nyingine zina resist ile additional acid fast wall. Kwa hiyo hata treatment yake inachukua muda mrefu, ndio maana tiba za TB zinachukua muda mrefu kwa sababu ya hii acid fast wall. Kwa hiyo hizo ni criteria ambazo zinapatikana kwa hawa bacteria kwa katika structure of the cell wall of this bacteria. Sasa katika structure ya cell walls tuna ambayo ni special ambayo nataka tuzungumzie leo ni hii ya Christian Gram ambayo is made up of peptidoglycan. Sasa peptidoglycan ni molecule ambayo is ina peptide at the same time inakuwa na glycan, ambayo glycan ni glycan is carbohydrate. Kwa hiyo peptide na glycan ziko katengeneza complex ambayo tunaita peptidoglycan. Kwa hiyo mchanganyiko ni peptidoglycan. Kwa hiyo kunakuwa na cross link za zile glycogen Glycan molecules ambazo zimekuwa interlinked together, ambayo ikatengeneza the complex kwa kutumia peptide linkages. Kwa hiyo zile peptide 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 zikaja kutengeneza a layer ambayo tunaita ni peptidoglycan. Sasa ile peptidoglycan layer ambayo ndio akaja akatumia kwa ajili ya kutofautisha, akasema kuna bakteria ambao wanakuwa na thick outermost layer of peptidoglycan. Hawa akasema wanaweza wakachukua stain inaitwa crystal violet, afu akawaita gram positive. Lakini kuna wale ambao wanakuwa na thin layer of peptidoglycan, kwa hiyo wanakuwa na kilayer kembamba cha peptidoglycan, lakini kiko surrounded by other membrane. Kwa hiyo kuna membrane ambayo ya juu ambayo ni phospholipid bilayer na phospholipid bilayer, ile lipid layer ambazo ziko huku juu ambazo zina cover ile membrane ambayo ile wall ambayo tunaita peptidoglycan ambayo ni thin, ambayo iko in between. Kwa hiyo hii hao akasema hawatachukua ile rangi ambayo inaitwa crystal violet ambayo kwa sababu peptidoglycan layer iko surrounded with the other membrane ambayo hizi membrane zinakuwa na repulsions ya hii crystal violet ambayo ni kama primary stain ambayo tutakuja kuiangalia hapo mbele. Kwa hiyo hawa akawaita gram negative ambao wanakuwa na additional membrane ambayo ina cover peptidoglycan ambayo ni thin. Kwa hiyo kuna bakteria wa aina mbili alikuwa anasema. Kwa hiyo kuna ambao ni gram positive ambao wanakuwa na thick outermost layer of peptidoglycan na gram negative ambao na thin layer of peptidoglycan which is surrounded by other membrane ambayo ni phospholipid layer. Kwa hiyo Christian Gram. Sasa Christian Gram yeye akaja akatupa hiyo stain ambayo tukapata bakteria wa aina mbili. Kwa hiyo tunaweza kuweka bakteria wa aina mbili. Kwa hiyo hiyo stain ni differential stain kwa sababu inaweza ika differentiate au bakteria kwenye makundi mawili ambapo tunapata kuna ambao ni gram positive na wengine ni gram negative. Kwa hiyo sasa namna gani hii gram stain inavyofanya kazi? Hii gram stain inavyofanya kazi, inafanya kazi kwa kutarget ile peptidoglycan layer. Kwa hiyo kuna stain, primary stain, kwa hiyo kunakuwa na batch nne katika hizi stain molecules ambazo tunaangalia hapa, kunakuwa na batch nne. Kuna hii ya kwanza ambayo inaitwa crystal violet, lakini kuna hii hapa ni mordant ambayo inaitwa Lugol's iodine, lakini kuna hii decolorizer ambayo inaweza ikawa alcohol au ikawa acetone au combined acetone na alcohol, lakini tuna counter stain hii hapo inaweza ikawa safranin, ikawa dilute carbofuchsin au ikawa neutral red. Kwa hiyo sasa hizi stain hizi hapa, hizi components ndio ambazo alizitumia Christian Gram, ingawa development ya counter stain ilikuja kutokea baadaye, yeye alitumia hii batch ya hivi vitatu. Sasa namna gani inavyofanya kazi? Ile crystal violet ambayo ndio primary stain inaweza ikafanya reaction na peptidoglycan layer. Sasa kwa hao organism ambao wanakuwa na thick outermost layer ya peptidoglycan, hao watafix, watatengeneza complex na crystal violet. Maana yake watareact na crystal violet, alafu watachukua rangi ya hii crystal violet ambayo tunaita crystal violet, watatengeneza ambayo rangi yetu inakuwa ni purple au bluish in color. Lakini kuna nakuja baadaye tunaweka Lugol's iodine. Kwa hiyo iodine hii hapa ipo kwa ajili inaitwa kama mordant, ipo kwa ajili ya kusaidia strong complexity ambayo inatengenezwa kati ya peptidoglycan na hii crystal violet. Kwa hiyo inaifanya hii crystal violet inaweza kushika vizuri. Kwa hiyo huyu Lugol's iodine anakuja anatengeneza reaction, anamshikiza huyu, tunapata kama CVI, ya maana yake kuna crystal violet iodine complex ambayo ipo kwa ajili ya kuzifix pamoja, alafu zinashikiza kwenye peptidoglycan layer. Sasa baada ya hizi kushikiza kwa peptidoglycan layer, mwisho wa siku tunataka to avoid hii removal ya peptidoglycan ya crystal violet kwenye peptidoglycan layer with the solvent, ambayo solvent yenyewe ni hii decolorizer ambayo inaweza ikawa alcohol au ikawa acetone, ambayo tunatumia alcohol inakuwa like ethyl alcohol au ambayo tunatumia na asilimia 95, lakini pia unasema 95%, lakini pia tunakuwa na acetone ambayo tunatumia 10%. Kwa hiyo tukiweka ile decolorizer ina decolorize, inafuta ile background, na kama ni wale gram negative ambao hawana outermost layer peptidoglycan, basi hii ita remove, itatoa ile lipid layer kwenye gram negative. Ile lipid layer inakuwa imeshikizwa na kile gram stain, kile crystal violet ambacho kiko pale. Kwa hiyo itakuwa removed na ile layer ya lipid, alafu baadaye ita expose hawa gram negative wakiwa hawana rangi ya primary stain au tunaita crystal violet. Kwa hiyo watakuja kuwa countered with the counter stain ambayo inaweza ikawa safranin, dilute carbofuchsin au ikawa neutral, ni neutral red. So lakini kwa hawa gram positive bado wata retain ile color ya primary stain ambayo ina mordant ambayo imekuja ikatengeneza complex za tuwe, kwa sababu ina outermost wall ambayo ni ya peptidoglycan. Sasa kwa nini haiwi removed hii hapa ya gram positive? Kwa nini crystal violet iodine complex kwa nini haiwi removed na decolorizer? Kwa sababu kwanza hii decolorizer inasababisha dry dehydration, ina dry ile peptidoglycan layer. Ikidry ile peptidoglycan layer inafunga zile pores.
Kwa hiyo ile nani ina inhibit diffusion, ile nani haiwezi katoka tena ile primary stain. Kwa hiyo ukiwash hii hapa ishatengeneza complex na peptidoglycan layer kwa gram positive, basi ukiwash ukiweka na decolorizer, decolorizer inasababisha zile pores zinafunga, kwa hiyo haiwezi ka escape tena au kuruhusu stain nyingine kuja kustain. Kwa tutakapokuja kuweka counter stain, basi haitakuwa na nafasi ya kukaa kwa sababu tayari hizi pores kwa gram positive zishafunga baada ya kuchukua stain hii ya crystal violet na kufanya decolorizing na hii. Kwa nini kwenye gram negative inabaki? Inabaki kwa sababu inabaki empty na ile crystal violet inakuwa removed na decolorizer kwa sababu ya outermost layer ya gram negative is made up of lipid. Kwa hiyo ile lipid inakuwa removed na decolorizer. Kwa hiyo decolorizer ukiweka ile lipid inatoka ile wall, ile lipid ndio imeshika na hiyo rangi ya primary stain itatoka na ile rangi, alafu baadaye itabaki colorless. Lakini mwanzo tukiweka tutakuta zote zitaonekana na rangi ya crystal violet, lakini baadaye tukija tukiwash hapa ndo tunaweza kuanza kuzidifferentiate. Wale gram positive watabaki na rangi yao crystal violet, gram negative watakuwa removed alafu watabaki colorless. Ambapo tunakuja ku counter stain sasa na hao gram negative kwa kutumia hii counter stain. Sasa counter stain the best one ambayo inatakiwa inashauriwa kutumia ni hii basic carbofuchsin ambayo ni dilute carbofuchsin ambayo tunaitumia kwa sababu hii inaweza ikastain organism almost wote ambao ni gram negative wale. Lakini hizi nyingine ambazo kwa mfano stain kama zile za safranin. Safranin sio nzuri sana kwa Haemophilus species na Legionella species, kwa hiyo ambao ni gram negative. Kwa hiyo hawawezi kustain vizuri. Kwa hiyo the best stain kutumia hii ni dilute carbofuchsin au tunaita basic carbofuchsin kwa ajili ya kuweka counter stains. Kwa hiyo in a simple way nasema hivi, gram stain targets the peptidoglycan layer. So the peptidoglycan layer makes a complex with the crystal violet of the primary stain to form the gram positive. But for gram negative, which are surrounded by other membrane, cannot make the complex with the crystal violet, since are removed by the decolorizer and counter stain with the counter stain, which might be safranin, dilute carbofuchsin or neutral red. So that is mechanism jinsi hii gram stain ambayo inafanya kazi, na mwisho wa siku hao organism ambao ni gram positive watapia rangi ya crystal violet ambayo itakuwa ni rangi ya purple color au ni rangi ya blue, ya bluish color au tunasema violet color. Lakini wa gram negative watapia rangi hii ya counter stain ambayo inaweza ikawa pinkish au ikawa red kwenye appearance ambayo tukija tukiangalia hao organism bacteria kwenye microscope. Kwa hiyo kuna baadhi ya fungi ambao kidogo wanaweza kachukua rangi hizi za primary stain but hatengenezi strong complex, kwa hiyo unaweza ukadecolourize easily. Kwa hiyo kama kuna fungi kama kina Candida albicans, kina Cryptococcus neoformans na baadhi ya hyphae za filamentous fungus au tunaita molds, pia tunaweza tukawa stain na hizi stain za gram stain in a little bit, but primarily ina target peptidoglycan layer ambayo ipo kwa ajili ya kustain. Sasa jinsi gani tunavyofanya ni simply tunachukua hii primary stain tunaiflood kwenye slide yetu ambayo tumetengeneza smear, tunaiflood kwa 1 minute, alafu baada ya 1 minute tunakuja tuna wash kwenye tap water, alafu baadaye tunakuja tunaweka mordant ambayo ni Lugol's iodine, inasaidia primary stain iweze kushika vizuri, na tunaiweka kwa dakika moja, alafu baadaye tunakuja kudecolorize ambayo ni immediately, au kuna ambazo zinasema una decolorize ndani ya sekunde 10 mpaka sekunde 30. Kwa hiyo inategemea na manufacturer instruction, but in most cases ni immediately, and unahakikisha tu kwamba ime remove the uppermost layer ambayo ni kama background, alafu baadaye tunakuja kuweka counter stain ambayo ni dakika 10 mpaka ni sekunde 10 mpaka sekunde 30. Kwa hiyo sekunde 10 mpaka sekunde 30 ambayo itategemea na manufacturer instruction ya hiyo reagent yako uliyotengeneza. Kwa hiyo tunakuja batch, tunakuja kwenye set kama ile pale. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakuja tuna wash katika kila step, alafu mwisho wa siku tunakuja tuna dry ile slide, alafu tunaiweka kwenye microscope. Kwenye microscope tunatazama, tunakuja kwenye microscope technique, kwenye microscope tunatazama kwenye times 100. Times 100 inaitwa oil immersion objective. Kwa hiyo tukiweka kwenye times 100 tunaweka na immersion oil. Kwa hiyo tukiweka drop of immersion oil tunaweza tukaangalia pale kwenye microscope, alafu baadaye tukaona organism wetu ambao labda ni gram positive au akawa ni gram negative, alafu mwisho wa siku tukatoa results zetu. Kwa hiyo results zetu tuna present kama these are gram positive kama wameappear pinkish, wameappear purple color au blue color au violet color, lakini tunasema ni gram negative kama wameappear pinkish color au red color kwenye microscope. Mwisho wa siku tunapata the identifications of bacteria. Kwa hiyo mwisho wa siku Christian Gram akaja akatupa hiyo concept, tunaweza leo tukatofautisha bacteria kwenye makundi hayo kwa kutumia Gram stain reactions. Nashukuru kwa leo. Naitwa Samiru Dia Kimweli, the Laboratory Medicine Academician, au tunasema mtaaluma wa maabara tiba. Grow up in laboratory medicine.